Mbona huku tena michakato utafuta show nini?
Sio wapi bana. Hapa ndo kwa mpenzi wangu Molin ambaye nimekuelekeza siku nimepata chimbo jipya. Mama watoto wangu yuko hapa. Siku ile maneno yako yalinijenga sana. Kwa hiyo sitaki kuwa mbali naye. Muda wote nataka nimuone. Lakini pia kama nilivyokuelekeza, jisikie amani. Hapa ndo kwa shemeji yako.
Sikia Rose, Molly ni mpenzi wangu toka kitambo. Lakini pia nimefanya naye vitu vingi sana. In short, katika ulimwengu huu hakuna mwanamke anayempenda zaidi yake.
Hebu acha masiara bana. Tokea lini Molly akawa ni mpenzi wako? Yule ni shemeji yako.
Arozo, tokea lini tukawa na masiara katika mapenzi? Mimi ninavyojua masiara yetu yapo kwenye kazi. Naongea maneno haya kutoka moyoni. Acha mazoea na mpenzi wangu.
Niache mimi, uache wewe. Wewe unatakiwa uache mazoea na shemeji yako.
Nikwambie nini ili unielewe? Molly ni mpenzi wangu. Hem, jaribu kunielewa. Acha mazoea naye. Sikia Rozo, usije ukaniona mbaya. Acha mazoea naye.
Ina maana kweli unamaanisha Molly ni mpenzi wako? Sasa sikia, Molly ni mpenzi wangu mimi. Acha mazoea naye.
Ni muda mrefu tumefika hapa, lakini huongei chochote.
Da, wewe acha tu bro. Mapenzi yanauma sana.
Najua, lakini inabidi ukumbuke kwamba yanauma kwa sababu ni matamu. Lakini ningependa kujua ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe katika hali hiyo. Sijakuzoea hivyo kabisa.
Da, rafiki yangu ameniozi sana. Rafiki wa pete na kidole leo anaamua kutembea na mpenzi wangu. Rafiki ambaye nampa michongo mimi, show, ana dansi, leo ameamua kutembea na mpenzi wangu.
Lakini mbona mapenzi yanaonekana yana changamoto kuliko? Pole, maana naona kiatu ambacho umekivaa mguuni kwako ni kizito sana. Yaani nyendo unazozipitia ndizo nimepita hata mimi.
Hata kama mapenzi yana pande mbili, ndo rafiki yangu atembee na mpenzi wangu.
Pole sana, lakini ukweli ni kwamba hakuna anayejua hitimisho ya mapenzi. Hatuna budi kukubaliana na kama yalivyo, kwamba upande mmoja ni furaha na upande mwingine ni maumivu. Mimi naamini ni wakati wa kupita tu. Solution katika haya mapenzi ni kurelax, kwa sababu unaweza ukawa unajilaumu, kumbe tatizo halipo kwa rafiki yako. Mwenye matatizo ni mpenzi wako. Labda katika mwenendo ambao alikuwa nao ndio umetumika kuwa vishawishi vya kuweza yule jamaa kumtongoza. Cha kukushauri hapo ni kwamba mimi niko bega kwa bega na wewe, niko tayari kukusaidia kwa sababu ukweli utabaki kuwa ukweli. Ukweli haujifichaji siku zote. Unaniona mimi najiitaga Kani, yani nilipitia mapenzi mpaka nikafikia level ya kujiita Kani, nikaona nimeyaweza, lakini kwa sasa hivi pigo takatifu nililonalo linanitosha. Kwa hiyo isiwe changamoto sana kwako.
Basi sawa, nitashukuru sana.
Usijali.
Sana. Shida nini?
Nimeamini kuwa kujua kulitengeneza jeneza haina maana kuwa utakuja kufa. Hilo ni hapana. Ni lazima ufe na ulale kwenye vile vile vipimo ulivyobuni na kulifanya jeneza liwe kwenye ubora.
Unamaanisha nini?
Ni bora ningekuwa namaanisha. Katika uhalisia mapenzi yanauma sana.
Usinifanye niamini mapenzi hayana mwalimu. Du, kumbe sio kila rangi nzuri inaweza kupendezesha kila aina ya mchoro. Jambo gani limekusibu?
Kuhusu shemeji yako,
Kafanya nini tena?
ni kwa nini tunda ninalokula kila siku na kulifurahia ndio hilo hilo anayokula rafiki yangu na kulifurahia pia?
Unamaanisha shemeji yangu mimi ambaye ni mpenzi wako anatoka na rafiki yako? Ama kweli mapenzi ni sarafu mbili.
Ukweli ndio huo, mi sina mwanaume mwingine zaidi yako, na pia una kila sababu ya kuwa na mimi. Wewe ni handsome, yaani kiujumla wewe ni mwanamume fulani hivi tofauti na wanaume wengine. Nifate nini? Kila kitu unanipatia, unanipa amani, unanipa furaha, unanipa naonekana mwanamke jasiri mbele ya watu. Nakupenda wewe.
Sawa kipenzi changu, ila usinifikirie vibaya kuwa na wivu juu yako. Ni kwa sababu nakupenda sana.
Nashukuru kwa upendo wako, ila baby, kuna vijana wananisumbua hapa mtaani, wananinyima amani.
Usijali kipenzi changu, mimi nitaishi nao. Ndio maana nipo kwa ajili yako. Sipo tayari kuona unateseka kwa lolote lile.
Saa babangu, ndio maana nakupenda. Naomba iwe hivyo ulivyoniahidi.
Vipi, afya mtoto anaendeleaje?
Anaendelea vizuri. Sema leo ananipigapiga mateke, nahisi amehisi uwepo wako.
Basi sawa, ngoja nikusindikize nyumbani.
Sawa.
Da, pole sana rafiki yangu. Hizi ndizo changamoto ambazo hazikwepeki katika mahusiano. Yaani unapokuwa na mahusiano, jiandae kabisa, kwa sababu uwe na mwanamke mrefu, uwe na mwanamke mfupi, uwe na mweupe mweusi, lazima changamoto utakutana nazo.
Asante sana Mr. Labani, ila nashindwa maana naumia sana.
Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba hizi changamoto ambazo tunakutana nazo ni za kawaida sana. Uende sehemu yoyote lazima utazikuta tu. Na kitu kingine, usipende kukimbia changamoto, kwa sababu ukizikimbia changamoto, hakuna mwanadamu ambaye anaishi alafu asipitie changamoto. Lakini ukijikuta unaishi bila kukutana na changamoto, aisee, ujue wewe bado hujaanza kuishi. Pengine bado upo ahela huko unaichungulia dunia. Cha kukusihi ni kwamba usikate tamaa. Hayo ni mambo ambayo tutayaweka sawa tu.
Ni sawa Mr. Labani, lakini nashindwa kuelewa ni kwa nini alishindwa kuzuia hisia zake kwa mwanamke wangu.
Najua, nafahamu mapenzi ni yanaumiza vibaya mno, mithili ya msumali wa moto kuchomekwa katika moyo. Lakini kikubwa ambacho unatakiwa kukifanya kwa sasa hivi, kubali tu nilichokwambia. Hili ni swala dogo ambalo lipo, hata ufanye nini halikwepeki. Kwa hiyo kwa sasa hivi tutajaribu kuangalia namna ya kufanya, kwa sababu siwezi kuruhusu uendelee kuwa katika modi kama hii.
Nitashukuru Mr. Labani, maana yule ndio furaha yangu, siwezi bila yeye.
Usijali, hilo ni jambo la kawaida, hasa ninapolifanya juu yako, kwa sababu wewe ni mtu ambaye umekuwa ni rafiki yangu zaidi ya rafiki niseme. Mambo ambayo umeyafanya kwangu, bila wewe sidhani kama hatua ambayo nimeipiga mpaka sasa hivi kama ningelikuwa nayo. Kwa hiyo ni jambo la kawaida. Anyway, kuna sehemu hapa natakiwa nifike mara moja. Nafikiri tutawasiliana.
Basi sawa, ila hakikisha unanisaidia ndugu yangu.
Sawa, mi najua ni mvua inaonyesha wakati mazao yamekomaa, ndio maana muda naonyesha huwezi kuona faida yake. Nashukuru.
Ama kweli duniani kuna watu na viatu, na kwenye hizo pati mbili zote hupata moja.
Sawa Maureen, lakini kaa ukijua katika maisha mimi ni rangi ambayo kuna kipindi niliwahi kupendezesha mchoro wako. So mimi nafikiri ungenipa tu nafasi, kwa sababu sidhani kama nina ubaya wa design hiyo.
Kwenye maisha yako unapenda mtu aongee uongo au kweli? Maana sio mwelewa, kaa ukijua kwamba mimi nina mpenzi wangu.
Sawa, lakini nilikuwa naomba next time wewe unapokea hata zawadi zangu kwa ajili tu ya kiumbe changu, kwa sababu wewe hauko tayari kuzipokea. Ombi langu ni hilo tu.
We koma, nani kakwambia eti mimi nina shida na msaada wako? We mjinga nini?
Unajua mimi machungwa nilikuwa nachukulia kwamba ni kuburudisha mdomo tu, kwamba unapojisikia unaweza ukatumia, lakini nimekuja kugundua kwamba yana faida kubwa.
Mambo,
Poa.
nimefurahi kukuona.
Nimefurahi kukuona pia.
Mr. Labani, huyu ndo mpenzi wangu.